Ya msingi Buhalahala ipo mjini Geita, ina watoto wenye ulemavu 60 tu, idadi ambayo ni ndogo kuliko ukiangalia watoto walio nje ya shule. Mwalimu Musa Luhiko amejitolea kuwanusuru watoto hawa. Anajitahidi kutembelea zile kaya zenye watoto wenye ulemavu.
Sasa tunataka aje shule, sawa? Kwa unavyomleta pale kidogo, ile hali ya kukaa nyumbani mnavyokuwa mnamkalisha nyumbani haimsaidii.
Wakumpeleka hamna shuleni na mimi miguu hamna.
Salimie, sema shikamoo mwalimu.
Ulemavu si kigezo cha kushindwa kufanya kama wafanyavyo waliotimilika viungo. Wakifundishwa wanaelewa.
Kwa kweli bado hajaanza kufanya kazi yoyote.
Ya kwake labda hata kufua nguo zake mnamfulia,
E,
kuoga mnamuogesha,
hata kuoga naoga mwenyewe.
Anaoga mwenyewe, ila nguo mnamfulia.
E, e.
Baadhi wanadai umbali mrefu kufika shule, jambo ambalo ni la kweli, lakini baadhi yao wanawapeleka shuleni japo kwa tabu.
Anasema kwamba kilichomtia hamasa zaidi mtoto wake ampeleke shule ni kwamba aitaka aende shuleni angalau na yeye apate kale kamwa.
Shule ne halitokijaka.
Shule hii yenye watoto wenye mahitaji maalumu inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa madarasa rafiki kwa walemavu, vyoo, vifaa vya ujifunzaji na ufundishaji.
Anasema kwamba tunaiomba serikali tujengee madarasa.
Uhitaji wa bweni ni muhimu kwani wanafunzi wengi wanatoka mbali.
Na ikiwezekana tena tupate bweni. Bweni hilo litatusaidia watoto waweze kuwa na raha hapa moja kwa moja, ukizingatia kwamba kulingana na viungo vyao kuna wengine hawawezi kutembea umbali mrefu na kuna wengine hawana wazazi wa kuweza kuwa wanaleta shuleni kila siku. Kwa hiyo serikali ikiliangalia hilo na kutuongezea labda walimu, sana sana upande wa walimu wa kike, kwa sababu wale walimu wanaoshughulika na darasa hilo ni walimu wa kiume.
Msaada mkubwa pia wanapata kutoka katika kampuni ya GPH ambayo imewachimbia kisima, inatoa huduma ya usafiri kwa walimu na kwa baadhi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Naye kuwepo muda wote ofisini ni mimi. Nafikiri wengi wananifahamu, nakuwa pale. Kinapotokea kitu cha ghafla cha haraka kinachohitaji usafiri au nini, inabidi mtu wetu na kitu.
Kwa hiyo kumbe hawa tukiwasomesha watajua namna ya kuishi na watakuwa msaada kwetu.
Kitengo cha elimu maalum kilianza mwaka 2015 kikiwa na watoto 4. Kwa sasa wapo 60, kukiwa na walimu wawili tu wanaofundisha elimu maalum.
Tuna vitengo, yani kwa maana ya vituo vile vinavyo ni shule za msingi 5 ambazo zina hao watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa ujumla wa watoto tulionao ni 290. Kwa maana ya wavulana 169 na wasichana 121.
Luka 3 jumlisha 2 sawa sawa na ngapi? Kwa sauti ngapi? Ngapi? Wini anasema ngapi? 3, si ndio? Ngapi? Luka.